Mo kasusa kutoa pesa ya usajili Simba mpaka wakubali deni la bilioni 67.
Tena
Ukiambiwa Simba kasajili sistimu, waongo. Hata mchezaji mmoja hajasajili.
hata wa ndani.
Hakuna pesa. Hata Ahmed Ali tunamuonea huruma tu sasa hivi. Anachoongea Ahmed Ali ni kumuonea huruma. Anajaribu kuongea kutuliza hali ya mama. Maana sasa hivi amekuwa kama mlezi wa mashabiki wa Simba, sio msemaji tena. Ahmed kawa kama mlezi. Aucho ilikuwa kama soda iliyoisha gesi Yanga. Inakupa utamu, lakini kuna kitu kinapungua. Gesi nayo ina nguvu yake kwenye soda.
Tupo na kocha Zuberi, tunaenda kuzungumza yale ambayo yanahusu michezo. Kocha, habari yako?
Bwana safi, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko poa.
Kocha Zuberi, kumekuwa na ukimya sana wekundu wa Msimbazi, lakini za chini chini zinaanza kusikika. Nini ambacho kinaendelea upande huo
Mo kasusa kutoa pesa ya usajili Simba mpaka wakubali deni la bilioni 67.
tena
Mpaka hivi tunavyozungumza, kwa taarifa, Simba hawajasajili hata mchezaji mmoja, na kuna mvutano mkubwa ndani.
mpaka hivi sasa?
Na hata ile taarifa yake kwa umma aliyoitoa juzi ni kama kuna kitu alikuwa anawaandaa mashabiki wa Simba, lakini alikuwa anawaandaa viongozi wa Simba. Ndio maana ilikuwa ni taarifa kwa umma iliyojikita kuzungumzia sana namba, kwa maana ya fedha ambazo anazitumia, fedha alizoanza kuzitumia. Lakini kwa taarifa zilizopo, aliporudi ndani akawa anawaaminisha na kueleza viongozi wa Simba wenye mamlaka ya timu ya ukaguzi, wenye mamlaka ya masuala ya fedha, wakubaliane naye kwamba anawadai bilioni 67. Sasa mvutano huo ndio ambao mpaka sasa hajatoa fedha. Sasa viongozi wa Simba wamegawanyika pande mbili. Wako baadhi ya viongozi wanasema kama kashindwa tuachie tutafute fedha tusajili hiyo timu. Lakini yeye amesimama kwamba mkubali na wadai bilioni 77. 67. Kwa nini hawa wanakataa? Hawa wanasema sisi hatuna shida ya wewe kudaiwa. Tunatambua kazi ulifanya. Hakuna mwana Simba ama mpenzi wa mpira nchi ajui kazi ulifanya Mo Simba. Kila mtu anajua, lakini wanataka tujue hizo fedha unatudai vipi? Katika mtiririko upi? Mchanganuo tu tuletee mezani. Ndio mvutano ulipokuwepo hapo. Kwa sababu hata mahesabu kuna swali kazi jibu. Huwezi kusema tu 10, lazima uonyeshe 10 umeipataje. Hiyo ndio hoja ambayo inaibuliwa na wale watu wa mahesabu wa Simba ikiwemo kina CPA na wenzake. Lakini kwa nini imefika hapa? Tumekuwa tukisema mara nyingi na tumekuwa tukikumbusha watu mara nyingi. Simba ndio waasisi wa mchakato wa dhana ya mabadiliko kwenye klabu. Lakini muundo wa uasisi wa dhana ya mabadiliko kwenye klabu aliuasisi Mo na wenzake baada ya kuwapa mafanikio kwa kipindi chote cha miaka 7 alichoanza kuhudumu. Lakini baada ya kupata mafanikio Mo ndo akaona kuna haja timu yetu niwe na nafasi ya uwekezaji kwenye timu. Lakini muundo wa uwekezaji wa Simba ulikuwa hakuna nguvu ya wanachama. Sasa wakati wanaanza kukubali ule mchakato wa uwekezaji ambao kiini chake ni mawazo ya Mo.
Ndio.
Yaani sasa na mtu anayeanzisha mchezo wake, kanuni katengeneza yeye, afu anakuambia njoo tucheze. Maana yake yeye ndio mwenye mchezo, yeye ndio kila kitu. Serikali ikaliona hilo,
Ndio.
ikawaita bodi ya wadhamini wa Simba, Board of Trustees, ambao kazi yao ya kwanza ni kulinda mali za club, Board of Trustees, na kuwauliza nyinyi mnakubali mchakato kama huu? Mchakato huu unaenda kutengeneza kitu kinaitwa Simba Company Limited. Wakati huku kuna Simba Sports Club. Mali zenu mnatakiwa mzikabidhi Simba Company Limited. Sasa kama nyinyi mtakabidhi mali Simba Company Limited, Simba Sports Club mtakuwa mna kazi gani? Si manake mtakwenda kufutwa Baraza la Michezo la Taifa BMT.
Ndio.
Manake kila kitu mmekisubmit huko. Mmesarenda, wale ndio watu wanashtuka. Sasa serikali haitaki muundo huu. Lazima kuwe na muundo ambao kuna asilimia zitabaki kwa wanachama ili nyinyi Board of Trustees mbaki mwepo. Sasa wakati mchakato unarekebishwa ufanyike, bado Mo na wao wanaishi kwenye mchakato wa mwanzo. Ndio maana nikasema Simba na Yanga wote transformation hazijakamilika. Faida ya Yanga, wakati Simba wanaanza, makosa ya Yanga Simba wanayajua. Makosa ya Simba Yanga wanayajua. Maelekezo ya serikali Yanga wanajua. Ndio maana muundo wa transformation ya Yanga haujapita kwenye changamoto kubwa, kwa sababu wao transformation imeanza baada ya Simba kuanza kupata kutabika.
Ndio.
Sababu Simba walianza, utaratibu ukaletwa baadaye. Yanga wamekuja, Simba wameanza, utaratibu umeletwa, kwa hiyo wanaishi kwenye makosa ya Simba na kufuata taratibu za kawaida. Ndio maana wao transformation muundo wao hauna migogoro mikubwa.
Ndio.
Lakini hawa muundo wa transformation kwao una migogoro mikubwa. Na sasa hivi wanapewa maelekezo bado wanaishi kama wanatambiko. Unajua mfumo wa uongozi wa Simba kuelekea kwenye mabadiliko ni kama lilikuwa tambiko. Mwenye siri aliyelianzisha. Unajua tambiko mwenye siri ni yule aliyelianzisha. Ndicho ambacho kinaonekana. Sasa hivi mgogoro umekuwa mkubwa. Tajiri anataka madeni yatambulike. Wale wasimamizi wa masuala ya klabu wanasema sisi hatuwezi kukubali madeni sasa na kuiuza klabu. Sababu leo ukisema mnadaiwa bilioni 67, kesho utaratibu umekuja wa transformation, mpate wawekezaji watatu, sasa atasema mnilipe.
Kabisa.
Au kabla mkulipa hisa zangu, angalieni ukubwa wa hisa zangu mwenyewe mtakao kuja, mimi mpaka nipate faida yangu. Ndio hicho ambacho wanakiwa. Lakini Simba kuna shida. Na shida iko upande wa mwekezaji, kwa sababu kwa muundo wa Simba operation zote ziko chini ya Mo. Hili ndio tatizo. Kwa bahati mbaya mashabiki, wanachama hawaelewi. Wapo wanaojikita na matokeo ya mafanikio ya Mo ni kitu kingine, lakini maslahi ya klabu yao yanafujwa, maslahi ya klabu yao yanahujumika, maslahi ya klabu yao hayaonekani, yanabanwa kwa sababu kimazingira wako katika tabu hiyo. Ndicho ambacho kinawatafuna hawa Simba Sports Club. Na sasa bwana mkubwa kasusa mpaka madeni yake wasajili, na ndio maana juzi kwenye ile press walioelewa walielewa, wasioelewa walidhani iko sawa. Kwenye ile press anakuja anataja namba kuonyesha thamani ya nguvu iliyotumia, mtambue nimetumia bilioni 67. Akarudi ndani akamwambia sainini, mkubaliane na mimi ndio nitoe hela ya usajili. Mpaka sasa hivi hawajasajili hata mchezaji huyu. Na ndio maana Simba kila mchezaji anahusisha naye yupo. Haya, Barakonte. Barakonte kashafika Dar es Salaam. Kaletwa na Young Africans. Kasema miaka miwili. Barakonte alianza kuongea na Simba kupitia Pimpin Kamara Musa, wanatoka naye taifa moja Guinea. Musa Mohamed Musa Barakonte kaanza kuongea na Pimpin Kamara. Pimpin Kamara akapatimiza wajibu wake kumshawishi aje Simba. Yanga wanakwenda Sfaxien kukaa nao kupeleka mzigo ndani, wanaelezwa Barakonte bwana wamekuja Yanga, ambia mimi bwana niliongea na Simba, akamwambia acha habari zako. Fedha imekuja kutoka klabu hii ndio ukafanya nayo kazi. Barakonte kakaa akakubali. Anaenda kwenye fedha. Wao huku ndani ni mizozo, wanadaiana madeni Simba. Kwa hiyo unagundua haya matatizo yalianza tangu msimu uliopita. Kwamba ikifika hatua wakati wa fedha ndio Mo anakumbusha madeni yake. Na wale kwa ndani wakubali madeni yake. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni mbwa koko wanaong'ang'ania, Simba ni mbwa koko wanaong'ang'aniana nyama.
Wenyewe kwa wenyewe.
Yaani mbwa koko ukimtupia nyama ndio mwenendo wa Simba. Haiwezekani. Wewe mbwa koko alipewi nyama. Sasa ukishampa nyama wanang'ang'ana. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu waliofika. Na nani atanusuru club? Hawa upande wa wanachama hawana nguvu kimuundo wa katiba yao ya mwanzo ambayo ilikuwa inaenda kumpa nafasi kuwa mwekezaji. Na bado ndio wanaitumia kama utendaji. Kwa cha kwanza Simba viongozi walikuwa wanachama ni kuitisha mkutano mkuu. Kufanya marekebisho ya katiba ya haraka ili maslahi ya klabu yalindwe. Sasa hivi shida ikitokea watamnyosha kidole Mangungu tu bila lazima anyoshe tu kwa sababu anaonekana hafanyi kitu. Lakini makosa waliyafanya wao mwanzo, na Mo anaishi kwenye matakwa ya yale yalikuwa anataka yeye na kanuni ya mwanzo. Ndicho ambacho kinawasumbua.
Tukiangalia kwa ujumla athari kwa wekundu wa Msimbazi katika kipindi hiki cha usajili
ni kutokufikia malengo. Kila siku itakuwa migogoro. Sababu sasa hivi hamjasajili. Athari ya kwanza, Simba wataenda kusajili wachezaji wanaopatikana, sio wachezaji waliokuwa wanatakiwa. Sababu wachezaji wanaotakiwa wote wanasajiliwa na timu zenye fedha. Dirisha litapita. Sasa hivi wachezaji wote bora waliofuatiliwa na maskauti washasajiliwa na vilabu. Simba wataenda kusajili wachezaji wanaopatikana kwa sababu wao muda wa usajili sasa hivi kwa wao wanafanya signing, sasa hivi wao hata pesa za signing hatujui zinatoka wapi. Maana wale wachezaji bora wote wanasajiliwa na timu kubwa.
Ndio.
Anaondoka Barakonte, Ekua. Wao hawajasajili hata mchezaji mmoja. Ukiambiwa Simba kasajili system, waongo. Hata mchezaji mmoja hajasajili.
Hata wa ndani.
Hakuna pesa. Hata Ahmed Ali tunamuonea huruma tu sasa hivi. Anachoongea Ahmed Ali ni kumuonea huruma. Anajaribu kuongea kutuliza hali ya mama. Maana sasa hivi amekuwa kama mlezi wa mashabiki wa Simba. Sio msemaji tena. Ahmed kawa kama mlezi. Ni kuwatia moyo watoto. Lakini ndani kuna vurugu kubwa.
Ndio.
Ndani kuna mvutano mkubwa. Ndani kuna tatizo kubwa. Yeah.
Tuhamie kwa Aucho. Inasemekana kwamba ana huenda akaachana na Young Africans. Kukosekana kwa Aucho au huenda hilo deal likakamilika akaondoka Young Africans kunaweza kukaleta athari katika eneo la kiungo cha Young Africans kulingana na Aucho kile alichokuwa anakifanya ndani ya kikosi cha Young Africans.
Aucho ilikuwa kama soda iliyoisha gesi Yanga. Inakupa utamu, lakini kuna kitu kinapungua. Gesi nayo ina nguvu yake kwenye soda. Aucho ni takriban misimu miwili sasa, kama si mitatu, alikuwa hawezi kukupa full season energy. Watu wa mpira ukisema full season energy ni mchezaji unaweza kumtumia kwa ufanisi kwa muda mwingi.
Ndio.
Aucho age kwa anapata sana majeraha.
Ndio.
Ukitazama msimu huu Yanga, mechi alizocheza Aucho hana uhakika kufikisha mechi 20 katika mechi 30. Pata majeraha. Rejea msimu wa nyuma uliopita. Rudi mpaka fainali ya Federation iliyopita. Sio mchezaji anaweza kupa full season energy. Mchezaji mzuri sana Haridi, ila hawezi kupa full season energy. Young Africans Aucho wa sasa walitaka kumuongeza kandarasi ya mwaka mmoja.
Lakini Aucho alikuwa anahitajika ndani ya miaka 2. Lakini Young Africans sasa hivi moja ya eneo ambalo tulikuwa tunapiga kelele msimu mzima wapate mbadala wa Aucho, uongo?
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye huwezi kumpata kwa uhakika kwa msimu mzima. Sasa Yanga walijiandaa kuishi bila Aucho. Ndio maana katika usajili wao unamuona ameletwa Musa Balla Conte. Kwenye usajili wao wamemuongezea mkataba Duke Abuya. Msimu uliopita Duke Abuya akatumika zaidi kuliko Aucho.
Ndio.
Sasa hii ilikuwa ni soda ambayo imeisha gesi, japo sukari ipo.
Gesi.
Akicheza anaonekana, lakini alikuwa hawezi kupa full season energy. Hicho ndio kitu ambacho kinaangaliwa kwa wachezaji wengi. The full season energy ni kitu muhimu sana. Mchezaji unamsajili kwa marathon, umsajili mchezaji akasprint kidogo aondoke. Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nadhani kwa Young Africans wameangalia hiyo scientific signing. Huyu eneo analocheza huyu mtu lazima apatiwe tu, kwa sababu ukiangalia statistical performance yake kwa kipindi chote ambacho yupo, huwezi kumpata msimu mzima Aucho kwa ubora wake.
Ndio.
Na alifika hatua kidogo tu anaona majeraha makubwa. Sasa hayo ndio maeneo ambayo yanahitajika science ya mpira kwenye kusajili. Lakini pia ulikuwa kama utamsajili usimsajili kwa mpango wa muda mrefu, kwa sababu uhakika wake wa ubora wake una, kwa sababu kwa msimu huwezi kumpata Aucho huyo huyo mechi zote. Na Yanga Afrika Aucho ni msimu wa pili kama si wa tatu, umpate na full season energy yake. Kwa hiyo kwa Aucho kwa Yanga ni sahihi kwenye lile eneo kumwacha, kwa sababu moja ya maeneo ambayo tulikuwa tunataja hamna mbadala wa Aucho. Lakini tukimwangalia Aucho huwezi kumpata msimu mzima. Sasa kimahesabu kwa timu ambayo inataka kujijenga kwa muda mrefu unahitaji kupata mbadala. Ndio maana anaitwa Balla Conte, unaona ame extend mkataba ule Duke Abuya.
Shukrani coach Zuberi.
Asante sana sana.